Ninakuomba ufungue Biblia yako katika kitabu cha kwanza kwenye Biblia. Najua tuna kitabu cha kwanza kwenye Biblia. Nafikiri nikisema hivyo unaelewa ni kitabu gani hicho. Na Mwanzo. Ni kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo. Nataka nitumie dakika chache. Mwanzo sura ile ya 16 mstari wa kwanza hadi mstari wa 13. Maandiko mengi kidogo yako pale. Biblia inasema hivi. Natumai tumefika, sijui. Tumefika? Asante. Mwanzo 16 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13. Ngoja nisome hapa. Basi Sara mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Ndivyo na Biblia yako inavyosoma, eh? Aha. Abrahamu akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe. Hiyo sentensi ngumu sana. Hiyo sentensi nzito kidogo. Umeona, eh? Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako. Nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako. Naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sentensi ambayo Sara anaitumia, anasema Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Hii ni sentensi walikuwa wanaitumia sana Waisraeli. Hii sentensi ina maana ngumu. Maana yake ni kwamba ningepata nafasi ningekuua. Umeelewa, eh? Ningepata nafasi kwa haya ulionitendea ningekuua. Na hii ndiyo sentensi Waisraeli walimwambia Musa. Wakati Musa ameenda kwa Farao, Farao ameongeza adhabu.
Waisraeli katika Kutoka sura ile ya 5 walipokuwa wanamuona Musa anatoka kwa Farao, walimwambia hiyo sentensi. Sijui kama unaikumbuka hiyo sentensi. Wakamwambia, Bwana na angalie na kuamua kati yetu sisi na wewe. Hiyo sentensi ilikuwa inamaanisha we Musa, yani tungepata nafasi tungekuua. Kwa hiyo hiyo sentensi haina maana nzuri kama unavyoweza kuifikiria, na inatokana na maumivu makali ambayo watu wanakuwa wameyapata kwenye mioyo yao na hawana namna ya kuyaelezea kwa watu waliowafanyia hayo. Mmenipata mpaka hapo? Haya, tumefika mstari wetu wa ngapi? Maandiko yanasema hivi: tazama mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake. Malaika wa Bwana akamuona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa, chemichemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi na unakwenda wapi? Akasema, nakimbia, mimi natoka mbele ya bibi yangu Sarai. Hii mvua hii nayo inaleta matatizo kwa sababu hamnisikii vizuri. Zamani nilikuwa nakemea mvua, niliacha kwa sababu tulijenga kanisa kidogo na halijakamilika vizuri. Amen. Haya, simama kwa miguu yako, sema iwe shwari. Hebu simama kwa miguu yako, maana hapa tutakuwa hatusikilizani. Mnanisikia? Piga kelele kwa jina la Yesu Kristo. Tena sema iwe shwari. Sema mvua, tunaongea na wewe kwa jina la Yesu Kristo, basi iwe shwari, tulisikie neno la Bwana. Asante Yesu Kristo, tumeomba na kuamini. Sema amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe. Ndiyo, kwa sababu hapa sasa utakuwa huwezi kunisikia vizuri, utakuwa huwezi kunisikia vizuri. Na kwa sababu hiyo naomba niendelee kusoma maandiko wakati mvua inaishia, ili nikupe kichwa cha somo cha maandiko yetu. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmael. Ishmael, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako, naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu. Mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele yao ndugu zake wote. Akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye. Tuseme wote, wewe u Mungu uonaye. Tena, kwani alisema hata hapa nimemuona yeye anionaye. Tuseme tena, kwani alisema hata hapa nimemuona yeye anionaye. Tena sema, hata hapa nimemuona yeye anionaye. Sema tena, hata hapa nimemuona yeye anionaye. Kwa nguvu zaidi. Tena, somo langu leo litakuwa na kichwa hicho cha somo, hata hapa nimemuona yeye anionaye. Hata hapa nimemuona yeye anionaye. Ndio somo langu. Ukitaka kulipunguza ujumbe wake, kichwa cha somo kirefu, unaweza kuandika yeye anionaye. Yeye anionaye. Tuseme tena, yeye anionaye. Tena tukisema hiyo sentensi yote vizuri, hata hapa, hata hapa nimemuona yeye anionaye. Vizuri sana. Mimi nitakuwa na pointi zangu leo, kama zitakuwa nyingi sana zitakuwa tatu, lakini nataka usikilize utangulizi wa darasa hili. Yeye anionaye. Pigie Bwana makofi ya shangwe, kwa sababu ulisema iwe shwari, imekuwa shwari. Makofi kidogo hayo. Ndiyo. Kwa hiyo sentensi yangu inakuwa vile clear, hata hapa nimemuona yeye anionaye. Tumekemea mvua imetulia, sikatuona Mungu. Wewe unajisikiaje? Na mimi nawajuaga nyinyi washirika. Hamkuwa hapa, mlikuwa mnafuatilia mvua itaisha au haiishi. Kwamba tumesimama hii, tumekemea hii, tutatoboa. Wewe bwana wewe. Mvua. Mvua mimi naweza nikaikomandi ikanyesha nyumbani kwako tu peke yako. Na ukabaki utoki hata nje. Jamani, amina. Tunayo hiyo neema ya Yesu Kristo. Hebu mpe tena Bwana makofi ya shangwe kwa neema hiyo. Utangulizi wa somo langu. Ni muhimu kwa kila mwanadamu kuwa na ufahamu kwamba kila wakati tunapopitia mateso na mambo magumu ya kukatisha tamaa. Nitarudia sentensi hiyo kwa sababu ya wale wanaokopi. Ni muhimu kwa kila mwanadamu kuwa na ufahamu kwamba kila wakati tunapopitia mateso na mambo magumu ya kukatisha tamaa, kukumbuka kuwa hatuko peke yetu, kukumbuka kuwa hatuko wenyewe. Mungu aonaye anaitwa Jehova Rohi. Ni Mungu aonaye. Jehova Rohi anaona kila tunalolipitia na kila kinachoendelea katika maisha yetu. Mungu aonaye, Jehova Rohi, anaona kila tunalolipitia na kila kinachotokea katika maisha yetu. Na sio tu anaona, Mungu wetu anajali sana na anajishughulisha sana na mambo yetu. Mungu wetu anajali sana na anajishughulisha sana na mambo yetu. Tunajua yeye siyo mwepesi wa hasira, wala yeye siyo Mungu aliye mbali, ama yeye siye Mungu asiyejali. Mungu anajali sana kinachoendelea kwenye maisha yako leo kuliko vile wewe mwenyewe unavyojali. Mungu anajua sana hali unayoipitia wewe kuliko hata wewe unavyojua hali unayoipitia. Mungu anatamani sana tuwe na mambo mazuri na kila kitu kituendee vizuri katika maisha yetu. Mungu anatamani sana tuwe na mambo mazuri na kila kitu kituendee vizuri katika maisha yetu. Anataka kila mmoja wetu aweze kuwa na maisha ya ushindi. Anataka kila mmoja wetu aweze kuwa na maisha yenye furaha. Anataka kila mmoja wetu aweze kuwa na maisha yenye utulivu. Kwa nini Mungu anataka hivyo? Kwa sababu sisi ni watoto wake. Sisi ni kondoo wa malisho yake.
Mungu wetu anawajibika akisukumwa na upendo wake kwetu kututunza, kutushughulikia mahitaji yetu bila upendeleo wowote. Mungu wetu anatamani sana mimi na wewe tuwe na mambo mazuri na kila kitu kwenye maisha yetu kituendee vizuri, kwa sababu mimi na wewe ni watoto wake. Na msingi huo Mungu anawajibika kwetu, sio kwa sababu amelazimishwa, la hasha, ni kwa sababu ya upendo wake kwetu watoto wake. Nataka nizungumze na mtu mmoja leo. Nataka nikwambie sentensi muhimu. Pamoja na yote yanayoendelea kwenye maisha yako, pamoja na kushindwa kwingi ambako umeshindwa kwenye maisha yako, nataka nikwambie ya kwamba Mungu anakupenda wewe vile ulivyo na anajali sana kuhusu wewe. Nataka kuzungumza na mtu mmoja. Yote yanayoendelea kwenye maisha yako, kushindwa kote ambako umeshindwa kwa muda wote kwenye maisha yako, Mungu ameniagiza nije nikwambie anakupenda wewe na hali yako, na anajali sana yanayoendelea kwenye maisha yako. Mungu amekuona. Mshike mkono jirani yako, mwambie maneno haya. Tena tena mwambie. Alafu mwambie anajali sana kuhusu wewe. Anajua kushindwa kwako. Anajua ushindi wako. Mungu anakuona wewe. Naweza kumpa Bwana makofi ya shangwe. Pointi yangu ya kwanza ya darasa langu, nitaongea mbili tu ama tatu. Hii ni ya kwanza. Mungu anajua na anaona kila unachopitia. Mungu anajua na anaona kila unachopitia. Sijasema anaona peke yake, nimesema anajua, alafu kisha nikasema anaona kila kinachoendelea kwenye maisha yako. Hiyo ni pointi yangu ya kwanza, nataka wewe uijue katika darasa hili. Sema, mchungaji, somo lako nataka tujue nini? Hicho ndicho ninachotaka kwanza wewe ujue.
Hiyo inaitwa cause objectives. Nataka ujue hiyo. Nataka ujue nini? Nisomee hiyo sentence kama umeiandika. Naam? Tena? Mungu anajua na anaona kila unachopitia. Ukiwa unapitia furaha, anajua na anaona. Ukiwa unapitia huzuni, anajua na anaona. Ukiwa unapitia kushindwa, anajua na anaona. Ukiwa unapitia maumivu, Mungu anajua na anaona. Hiki kitu nataka ukipate vizuri, ukielewe, ili usije ukafanya makosa ya kusema hivi Mungu anaona kabisa hali hii nayoendelea naye, hivi Mungu anajua ni jinsi ninavyoumizwa. Hutaki kusema hivyo? Eh? Hutaki kufanyaje? Kusema hivyo. Nitakupa andiko. Tutarudi Kutoka sura 3. Twendeni Kutoka. Nataka nikupe andiko kukuonyesha hicho nilichokwambia. Kutoka sura ile 3 mstari ule wa 7. Nataka nimwekee Mungu vizuri kwako aeleweke. Mmefika Kutoka 3:7? Hebu sikiliza Mungu anavyomuelezea Musa. Anamwambiaje? Nisomee. Aya, akasemaje? Break, break, break. Soma hicho kipande. Bwana akasema, Bwana akasemaje? Hakika. Sema hakika. Nimeyaona mateso ya watu wangu. Hiyo ndio sentence very important. Mungu akiona, anaona kwa uhakika. Na Biblia zingine zinaongelea hilo neno hakika in details. Yaani anajua kwa nini uko kwenye mateso, nani anasababisha uko kwenye mateso, uwe kwenye mateso, hayo mateso yanakutesa kiasi gani, unajisikiaje kwenye mateso hayo. Mungu hakika, kwa uhakika, sio kwa kubahatisha, anajua. Amen. Na unajua Mungu akisema naona, anaona zaidi ya vile wewe na macho yako yanaona. Ndio maana siku moja Yesu Kristo katika Marko sura ya 4 alimkomandi mtu mmoja ajitwike godoro lake aondoke nyumbani. Akamwambia, umesamehewa dhambi zako, jitwike godoro lako uende. Walikuwepo watu pale, hawakusema neno lolote. Waliwaza mioyoni mwao, wakasema, huyu ni nani anayeweza kusamehe dhambi na kumwambia ajitwike godoro lake aende? Kwa sababu sisi tunajua mwenye uwezo wa kusamehe dhambi ni nani? Ni Mungu. Hawakutoa sauti mioyoni. Yesu Kristo akawaambia, mbona mnawaza hivi mioyoni mwenu? Vyepesi ni vipi?
Kumwambia umesamehewa dhambi zako, ama jitwike godoro lako uende. Wale mabwana wakanyoka wakasema, yeye hapa sasa kumbe tuko mbele za Mungu. Nataka niwahakikishieni siku zote mko mbele za Mungu. Mwambie jirani yako, siku zote uko mbele za Mungu. Wewe unapitia mabaya, uko mbele za Mungu. Wewe unapitia mazuri, uko mbele za Mungu. Wewe umeshinda, uko mbele za Mungu. Ama wewe wamekushinda, uko mbele za Mungu. Imekukaa hiyo shule? Mungu anaona kwa uhakika. Amekuona leo. Nasema amekuona leo. Katika Mwanzo 16 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6 pale tulipopasoma. Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abrahamu akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake. Tumesoma pale. Nataka tu uelewe hiyo pointi yangu ya msingi inatoka kwenye maandiko haya. Jambo la kuliangalia kwa makini sana kwa wale walioolewa, uwe mwangalifu sana na ushauri unaotoa kwa mumeo. Wale walioolewa wale, simple. Na wanaume ni muhimu sana, mke wako akiwa anakushauri wewe unasikiliza vizuri kwa masikio mawili. Umenipata? Ushauri wa Sara kwa Ibrahimu ulileta madhara kwa Ibrahimu, kwa Sara, na ukaharibu maisha ya mjakazi. Uongo? Katika maandiko haya tuliyosoma dakika hizi chache, yanatueleza hali halisi iliyojitokeza katika familia ya Ibrahimu na Sara na mjakazi wao Hajiri. Japokuwa jambo hili lilikuwa ni sawa katika desturi za nyakati hizo. Nyakati hizo za Wakaldayo ilikuwa kama mama wa nyumba hapati mtoto na ana wasichana wa kazi, anaweza kuwatoa kwa mumewe na akapata nao watoto mumewe, na akawa anawahesabia ni watoto wake. Kwa hiyo nyakati hizi katika desturi jambo hili halikuwa na shida sana. Lakini nataka niwaambie jambo hili lilikuwa na shida sana mbele za Mungu. Umenipata? Kuna mambo katika desturi zetu tunayaona hayana shida, lakini mambo hayo yana shida sana mbele za Mungu. Lazima kuyaangalia vizuri. Umenipata sijui?
Kama unataka kuwa rafiki wa Mungu, ziko mila na desturi ambazo kwenye jamii hazina shida, kama Wakurya. Wakurya wana mila moja mbaya ya kumuolea kaburi. Kama sio Mkurya huwezi kujua, sisi Wakurya tunajua. Wakurya mpo? Kweli sio kweli? Kweli. Unamuolea kaburi kama una mdogo wako wa kiume amefariki bila kupata watoto, mnafanya utaratibu wa kumuolea mke yule aliyefariki, na mnalipa kila kinachotakiwa, ikiwezekana na sherehe, kila kitu, na anachukuliwa analetwa nyumbani, anakuwa sehemu ya nyumbani, ila mumewe ni kaburi. Kwa hiyo mtu yoyote atakayezaa na huyo mwanamke hapo nyumbani, huyo mtoto anaitwa jina la marehemu. Sio, unaelewa hiyo mila? Wao akichukua mtoto amepata ujauzito, wanasema asante. Anazaliwa, wanasema huyu aliyezaliwa ataitwa fulani bini fulani. Yule bini ni marehemu. Vipi hiyo mila? Alafu pata picha, uwe wewe ndio umeolewa kaburi, utajisikiaje? Ili uelewe uzito wa jambo lenyewe. Awe mwanao ndio ameolewa kwa ajili ya kaburi, utajisikiaje? Kwa hiyo ziko mila hazina shida kwenye jamii, zina shida mbele za Mungu. Hizo lazima ziachwe. Nasema hizo lazima ziachwe. Narudia tena, hizo lazima ziachwe. Kuna mila zile za Wachaga. Wachaga wana mila zao. Wanakula nyama kama mbichi fulani hivi inachanganywa na kitu fulani hivi. Na wanakula wazee tu, vijana hapana. Jamani mpo? Biblia inakataza usile damu. Muulize jirani yako, mila yako ipi? Alafu muulize, umewahi kuilinganisha na neno la Mungu? Anasemaje mtumishi? Amewahi linganisha? Kwa hiyo ziko mila tukizifuata zinaharibu mtiririko wetu wa imani katika kuonyesha kwamba sisi tunamtegemea Mungu. Amen. Sara alikuwa amechoka kwa mapito aliyokuwa akiyapitia. Na unajua Sara aliolewa na Ibrahimu. Ibrahimu ni aina ya wale wanaume wenye gubu. Unajua wanaume wale? Mnajua gubu? Gubu ni? Waswahili gubu ni? Yaani hapa ninaonekana leo nahubiri peke yangu, hamna shida yote, niko na Bwana. Nauliza gubu mnajua mjui? Ni nini? Maneno maneno. Kila saa narudia hayo hayo. Na utaiona hiyo kila Ibrahimu alipokutana na Mungu alirudia hayo hayo. Na ameshaambiwa.
Uongo? Kila wakikutana naye, Mungu, mimi sina mtoto, anamwambia wewe hautaondoka hapa bila mtoto. Twende tufanye ajenda iliyonileta. Haya. Wakikutana na Mungu, mimi naondoka bila mtoto. Mungu anasema nishasema hautaondoka bila mtoto. Wakikutana tena, Mungu, mimi sina. Kama kwa Mungu anafanya hivyo kwa mkewe. Nataka nikuonyeshe Sara alichoka. Unajua watu wenye gubu wanarudiaga kitu hicho hicho. Mimi kwa mfano, mtu akirudia hicho kitu mara mbili alichoniambia, sio tu ananichosha, yani ni ananikera. Na ndio ugomvi wangu na watoto wangu nyumbani. Sasa vipi uko naye? Kwa hiyo ilikuwa Ibrahimu akitoka kwa Mungu anarudi kwa Sara. Leo tulikutana na Mungu, nimemwambia lile swala langu. Swala lipi? Sina mtoto tena hapa. Hamna, wewe unafurahi tunakaa hapa kimya. Wewe tunakaa tuna wafanyakazi. Kwani alikwambiaje? Mungu karudie jibu lile lile, lakini nimemwambia. Na amesema kesho tutakutana naye, tamwambia tena. Nini kilimchosha Sara Ibrahimu? Unajua mtu mwenye gubu mnaweza kuwa mmetulia tu hivi. Mmetulia hivi. Anaanza Anataka umuulize. Yaani uulize tu, mbona umeguna? Anaanza. Wewe unaona hapa tunakaa vizuri? Kwani kuna nini? Tumetulia. Tumetulia lakini si mtoto hamna. Lakini hili swala si liko mbele za Bwana. Bwana amesema atalishughulikia. Atalishughulikia lini? Wewe uone tumeshaanza kuzeeka. Hujaona watu hivyo? Ndio maana Sara aliamua kuchukua msichana na kumpa. Umeelewa? Akasema chukua huyu. Na kwenye akili ya Ibrahimu na Sara alikuwa anafikiria nikimpa Ibrahimu Hajiri akalala naye atabaki kuwa msichana wa kazi. Subutu. Subutu. Hawezi tena kuwa msichana wa kazi. Anapanda viwango, anakuwa mke mwenzio. Hili ndio Sara hakuliona, hili ndio Ibrahimu hakuliona, ila Mungu aliona. Ndio maana alikataza. Umenielewa sijui? Kama umenielewa sema amina kubwa. Sijakusikia. Mungu alikuwa ameshamuona Sara na akazungumza naye. Lakini vile Mungu alikuwa amemuona Ibrahimu na amezungumza naye. Sara alikuwa amelemewa na huzuni na maumivu. Yako maumivu nitayaorodhesha yaliyompata Sara. La kwanza, maumivu ya matumaini yaliyokuwa yakitarajiwa lakini yamechelewa. Maumivu ya matumaini yaliyokuwa yakitarajiwa lakini yamechelewa. Matumaini ya mambo ambayo yanatarajiwa Yakichelewa watu huumia. Sara alikuwa na maumivu hayo. Maandiko yanasema jambo ambalo watu wakilitarajia likichelewa watu wanaugua. Mbili, maumivu yanayoashiria kana kwamba Mungu hajajibu maombi au Mungu amechelewa kujibu maombi. Hiyo ni aina ya pili ya maumivu. Maumivu yanayoashiria kana kwamba Mungu hajajibu maombi au amechelewa kujibu maombi. Tunaona Mungu hajatujibu, tunaona Mungu amechelewa kutupa majawabu. Wengine wanaumia pale ambapo majawabu yao yanapochelewa. Sara alikuwa na maumivu hayo. Tatu, maumivu kwamba mikono yake haijawahi kushika mtoto wake mwenyewe. Maumivu kwamba mikono yake haijawahi kushika mtoto wake mwenyewe. Kuna watu wana maumivu ya namna hiyo, mikono yao wakati wote inashika pesa za watu wengine, mikono yake haijawahi kushika pesa yake mwenyewe. Wakati wote ana pesa nyingi, lakini ni za watu wengine. Wakati wote ana vitu vizuri, lakini ni vya watu wengine. Mikono yake mwenyewe haijawahi kumpa kushika vitu vizuri. Mambo yapo hayapo? Ndio. Unaona mtu anakaa nyumba nzuri, kumbe hiyo nyumba amemwambia kaa tu mtumishi wa Mungu, wewe ukae ulinde tu. Nyumba ni nzuri, ukienda full AC, ila analinda. Na wale wenye nyumba wanalipia umeme na kila kitu, ila yeye anakaa pale analinda. Miaka mingi analinda. Baadaye wanamwambia, mtoto wetu amemaliza chuo kikuu na amepata kazi Dar es Salaam, tumeona asipate shida yoyote, tunaomba aje akae kwenye nyumba yetu, lakini usiwe na wasiwasi. Hata hivyo tulikuwa na nyumba nyingine Chanika, kwa hiyo tutakuomba wewe, ni nzuri tu kama hiyo hiyo, uhamie Chanika. Utagoma naye ni mlinzi. Kwa hiyo unatoka nyumba nzuri unaenda nyumba nzuri, lakini zote sio za kwako. Ndio maana ya ibada hii. Mungu leo atafanya mikono yako ilete faida yako mwenyewe kwa jina la Yesu. Mungu atafanya mikono yako ishike watoto wako mwenyewe kwa jina la Yesu. Kutakuwa na watoto wako kwenye mikono yako kwa jina la Yesu. Labda watoto hao inaweza kuwa biashara yako, labda watoto hao inaweza kuwa ni nyumba yako, labda watoto hao inaweza kuwa ni hatima yako. Utawashika mikononi mwako. Kama unaamini hiyo sema amen. Kama unaamini hiyo sema amen, haleluya. Sema tena kwa jina la Bwana. 4, Sara alikuwa na maumivu ya aibu kujulikana kama mwanamke aliyetasa au mgumba au asiyezaa katika jamii.
Alikuwa na maumivu. Na zingine maumivu yanaletwa na watu. Lazima kuwa na utulivu wa kutosha. Kama kitu Mungu hajakupa, mpe Mungu nafasi akupe kwa wakati wake. Ni very important. Acha ufundi, utatia madhara kwenye maisha ya watu wengine. Wakati wa Mungu ni wakati sawa sawa. Naongea na mtu, wakati wa Mungu ni wakati sawa sawa. Unajua wakati Mungu hajafanya jambo, ukiweka akili zako, badala ya kulifanya jambo kuwa jepesi, unalifanya jambo kuwa baya zaidi. Kila tunapotumia akili zetu kutafuta ufumbuzi juu ya mambo ambayo Mungu anayo majawabu, tunaingia kwenye matatizo. Simemwona Sara, simemwona Ibrahimu, wakatumia akili zao badala ya kusubiri wakati wa Mungu, wakamchukua Hajiri, wakafikiri atabaki kuwa msichana wa kazi. Hajiri anajua nikipata nafasi hii na hama cheo, na kuwa bi mdogo, na ninakuwa na heshima yangu. Kwa hiyo Ibrahimu ametulia hivi na Sara, labda wanakula mahindi. Hajiri anasema mme wangu tumbo linasumbua. Inabidi atoke kwenda kuangalia mimba ile, si yake ile. Sara anasema kaa, anasema ana mimba yangu ile. Si tatizo tayari. Hilo tatizo liliisha. Haka leo lipo Mashariki ya Kati hadi leo. Hadi leo tunapotumia akili zetu kutafuta ufumbuzi wa mambo ya kimungu, tunaingia kwenye shida kubwa zaidi. Mimi nina principle moja, kama kitu Mungu hajanipa, hicho kitu kwenye maisha yangu sikihitaji. Unaona kanuni hiyo? Kwa sababu anajua kama Mungu anajua ninakihitaji, lazima atanipa. Shule imeenda. Nasema shule imeenda. Kuna mtu anapona kitu hapo? Mshike mkono jirani yako. Kama Mungu hajakupa kitu, hicho kitu hakikufai wewe. Mwambie tena na wakulia kwako na kushoto kwako, kama Mungu hajakupa kitu, ujue hicho kitu hakikufai wewe. Mwambie kama Mungu hajakupa kitu, ujue hicho kitu haukihitaji wewe. Acha kukipambania kama hujapewa. Shule imeenda. Sara na Ibrahimu wametuchafulia dunia hii hadi leo kwa kutumia akili zao kutafuta ufumbuzi kwenye jambo la kimungu. Ndio maana mimi sinaga stress. Mtu kama ananipa stress ni yule anayeniambia jambo hilo hilo mara mbili. Kwa sababu nakuwaga spendi ndio inanikera. Oh, sijui na nini? Nimesha kusikia. Oh, anarudi tena. Oh! Nataka niseme Mungu wetu anaona tunayopitia, Mungu wetu anajua tunayopitia na ana majawabu juu ya hayo, na leo utaondoka nayo kwa jina la Yesu. Nasema leo utaondoka na majawabu kwa jina la Yesu. Mungu yuko pamoja nasi, hatuko peke yetu. Kama alivyomwambia Hajiri, Hajiri, niko pamoja na wewe. Chukua maji kunywa, rudi kwa Sara. Jamani, haleluya. Sentensi yangu ama pointi yangu ya pili ya darasa, Mungu ataingilia kati hali unayoipitia.
Ile pointi yangu ya kwanza ilikuwa inatoka mstari wa kwanza hadi wa 6 tuliposoma pale mwanzo. Pointi yangu ya pili inatoka mstari wa 7 hadi wa 13 katika Mwanzo 16. Mungu ataingilia kati hali yako unayopitia. Hebu sema Mungu ataingilia kati hali yangu ninayoipitia. Tena Roho Mtakatifu anasema Gili, zile pointi za sala nimekupa ngapi? 4 tu. Andika 5. Roho Mtakatifu akasema Gili umeacha hiyo. 5. Sara alikuwa na maumivu ya kumlaumu Mungu kama asiyejali maumivu yake na mateso yake. Sara alikuwa na maumivu ya kumlaumu Mungu kama asiyejali maumivu yake na mateso yake. Kuna wakati tunaweza kulaumu mbele za Mungu kama Mungu vile hajali yale tunayoyapitia na vile tunavyoteseka. Unaelewa? Sara alifanya hivyo na kusii leo usifanye hivyo. Amen? Kwa ni pointi 5. Hebu zisome tuone katika darasa moja. Sauti ndo hakuna tena. Wewe ulifikiria pale unakoroga koroga ulikuwa unamkorogea nani? Kulikuwa kuna wakati wa kusoma. Sasa wakati ndio huu. Hebu soma. Hakuna watu wana hali ya namna hiyo? Wapo. 2. Kwamba maombi hayajajibiwa ama maombi yamechelewa, hakuna watu wa namna hiyo? Wapo. 3. Hakuna watu ambao wana maumivu, hakuna kitu wamewahi kufanya cha mikono yao kikaenda, lakini wanafanya kwa mikono yao vitu vya watu wengine na vinaenda. Hamna hiyo? Wapo wapo. 4. Unasoma vibaya. Soma vizuri. Sijaelewa kabisa. Hapa ndipo mnazidi kuharibu zaidi. Kwani mmeandikaje? Unajua siku moja Yesu aligombana na wanafunzi wake, akasema kwani mnasomaje? Walikuwa wanasoma kama nyinyi. Alafu akasema kwani imeandikwaje? Kwani namba ngapi tunasoma? Umeandikaje? Alikuwa na maumivu ya aibu kujulikana kama mwanamke aliye nini? Tasa au mgumba au asiyezaa. Hapo sasa mnaongea vizuri, mmeanza kuokoka ndugu zangu. Unajua ukiwa hujazaa mtoto kuna kero. Ukikatuma katoto tukamtu bwana wewe, anasema zaa wako. Unaona raha kutuma tu watoto, zaa wako. Wanarudisha maumivu Haya, mwisho. Tayari. Tayari. Tumemaliza. Mwisho.
Mungu ni Mungu eti asiyejali maumivu ya Sara wala mateso yake. Ndugu zangu, msije kuwa na mawazo kama hayo kuhusu Mungu. Mnakosea sana kuwaza eti Mungu hakujali wewe wala hajali mambo mabaya unayoyapitia. Huwezi kuwaza namna hiyo kuhusu Mungu. Umeelewa? Kama mambo hayo ya kawaida yanaweza kufanya Mungu akaingilia kati, mambo tu ya kawaida, vipi mambo ya msingi kuhusu wewe, kuhusu uhusiano wako wewe na yeye, kuhusu mapito yako wewe na watoto wako, kuhusu biashara yako? Unafikiri Mungu anajihusisha namna gani? Zaidi. Mshike mkono jirani yako, mwambie Mungu ataingilia kati hali yako leo. Mwambie tena. Kwa sababu wewe una thamani zaidi. Wewe una thamani zaidi. Wewe ni bora zaidi kuliko ushindi wa timu ya mpira yoyote. Na ndio maana Mungu atataka ushinde katika afya, ushinde katika biashara, ushinde katika amani, ushinde katika furaha, ushinde katika utulivu, ushinde katika baraka, ushinde. Hali yako inakuvuruga kiasi gani? Sara hali yake ilimvuruga mno, mpaka kuchukua msichana na kumpa mumewe. Unafikiri ni jambo rahisi? Na akasema mkipata mtoto tutalea. Haikuwa kitu kirahisi. Nataka tumuombe Mungu aingilie kati hali ya maisha yako. Amen. Funga Biblia yako. Pointi yetu ya msingi ni ya pili. Imesemwaje hiyo? Atafanyaje? Unaamini hivyo? Unaamini Mungu anajali kuhusu wewe? Unaamini Mungu anakupenda? Unaamini Mungu ataingilia kati? Weka vitu vyako. Mungu akubariki. Asante kwa kuja. Nataka tumwombe Mungu.